Viongozi wa chama muendelee kumsaidia rais wetu, Msikubali rais atukanwe. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tulivyokuwa kwenye uongozi hatukukubali mtu atukane rais aliyekuwepo. Mimi hata nilivyokuwa kwenye mwenyekiti wa wilaya alikuwepo JK, sikutaka hata JK asemwe nisikie nikiwa mwenyekiti wa wilaya, nilikuwa najibu. Msikubali rais asemwe na dhalalishwe na nyinyi mpo. Alafu naomba muwe makini sana. Chama chetu wote tunapenda chama, tuwe makini, tusichonganishwe. Nimeona clip moja ambayo mpinzani anatuchonganisha sana sasa chama, anataja mawaziri. Tusipokuwa makini, hata hao mawaziri wanaotajwa tutachonganishwa mpaka chama itayumba bila nyie kujua. Tusichonganishwe, tuna rais mmoja, Samia Suluhu Hassan. Mimi najua kazi ya rais inatesa watu sana sasa hivi, ya mwaka 2030 inawatesa watu sana, inatesa watu kweli kweli. Mwaka 2025 ni Samia. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tusilete upinzani tukijua Samia yeye apite 2025, Mungu akituweka mzima 2030 ni miguu kuwaka moto. Ndio sasa hapo kama una gari inayokimbia sana ya spidi 260, una gari ambayo ina 180, utaachwa. Hapo lazima uwe na gari ya 260. Hapo ndio najua kanyaga twende. Lakini saa hizi tusichonganishwe ili tuende kwenye uchaguzi. Tumechonganishwa. Tukichonganishwa hatutafanya vizuri. Kila waziri aliyewekwa na rais anaaminika. Mimi najua kinachosumbua watu ni 2030, sio saa hizi, sio mwaka kesho. Lazima tuwe na tahadhari kubwa. Ninavyojua waziri waliotajwa na yule mpinzani, siamini hata moja kwamba wale wanaweza kufanya hilo. Mimi siamini. Uzuri wangu mimi niko wazi. Wale kinachowasumbua ni mwaka 2030, lakini kwa sasa hivi 2025 siamini, sijui. Lakini mimi kwa sababu roho ya mtu ndio ushahidi wa mtu, roho ya mtu ndio ushahidi wa mtu. Lakini kama kuna watu kwenye Chama cha Mapinduzi wanajifanya kwamba 2025 wanataka kupiga rais, hata sisi tunasema wamwachie tu amalize, wamwachie rais. Chama cha Mapinduzi tuwe na tahadhari na watu ambao watatuchonganisha na kuharibu fikra ya watu. Tuendelee kusaidia rais wetu kazi, ili Chama cha Mapinduzi tuvuke mwaka 2025, tuvuke mwaka 2024 kwenye serikali za mitaa. Mimi kama mwenyekiti niliyemaliza muda wangu, naomba viongozi msiseme wastaafu. Kila kiongozi anayekuja ni wastaafu, kila kiongozi anayekuja hamna ajenda nyingine, acheni mwende kwenye ajenda ya maendeleo. Rorya, msiseme uongo. Ukabila mwenyewe viongozi mnaleta wenyewe, viongozi mliopo tumeongoza Rorya tunaijua, nyie wenyewe ndio mnapenda na mlianza kuleta hiyo ukabila enzi yenu hata kabla. Acha tayari na mimi najua kila kitu. Muunganishe watu. Kwa kumalizia nasema hivi, ujue kwamba hao watu wanafanya maneno ya ovyo au viongozi hao. Sisi tu, mimi ukienda Riagati kuna darasa langu limeandikwa namba 3, nilijenga na ofisi ipo ambayo hata leo watoto wanasoma na ofisi walimu wanakaa. Mimi ndio nilijenga, na nilijenga mimi. Nimeamua kujenga darasa pale na nikajenga ofisi ya walimu. Lakini juzi choo ilianguka pale Riagati. Choo ilivyoanguka, nikawaambia marafiki zangu choo imeanguka. Tukatusomba simenti, tukapeleka matofali, tukapeleka Nondo tulisema inunuliwe, tukasema sasa ile choo ijengwe. Tulivyopeleka kivile vitu, mwenyekiti wa wilaya akaenda kuyazuia. Na kule aliyekwenda kufanya na mbele sio mimi, ni wadau wa maendeleo, akiwemo mimi, akiwemo Lamek, akiwemo Chele na wengine, watu walichanga. Tukatuma mwenyekiti wa vijana ambaye anaitwa Junior Lamek. Alivyokwenda, mwenyekiti wa wilaya akasema, ambaye anaitwa Gujo na Jafari wakaenda, na diwani ambaye anaitwa Kabutu, wakazuia choo ile vitu iliyopeleka isijengwe. Leo simenti imeganda. Simenti imeganda. Mwenyekiti anasema hizo vitu hatuwezi kujenga nayo choo kwa sababu waliozileta sisi hatuwajui na turuhusu vitu vyao viingie hapa. Leo choo, watoto leo wana shida na choo mpaka leo. Wametengeneza ya tahadhari ambayo imewekwa bati. Vile vitu vikachukuliwa vikatunzwa kwa mtu binafsi. Hatukutaka kuleta vita kwa sababu ni kijijini kwangu. Wangesema mimi naleta vurugu. Mwenyekiti wa wilaya akaenda akasema katibu afutwe, katibu wa tawi afutwe na mwenyekiti wa tawi afutwe. Sababu ni moja tu, ni kwa nini tumekwenda kufanya maendeleo kule. Leo mwenyekiti anasema watu wasifanye maendeleo. Kuna mdau amejitokeza anaitwa Sango Kasera, anaamua kutengeneza madawati. Leo wanasema hawataki wadau wa maendeleo. Mwenyekiti anataka afanye mwenyewe na mbunge afanye mwenyewe. Haipo hiyo. Ndio maana hata nchi tunasaidiwa. Rorya ni kubwa. Mwenyekiti kwanza, mtu mchoyo atatoje hela zake zifanye kazi ya maendeleo? Vile vitu vilivyopeleka Riagati, vile vitu mpaka leo shule yangu ndio pale ndio shule niliyosomea la kwanza mpaka la saba, wakazuia vile vitu vilivyopeleka mpaka leo imeganda, simenti imeganda, hataki watu wafanye. Nikamwambia DC, haya matofali na simenti sisi ndio tumeleta ijengwe chuo. Akasema nitawaambia wafanye kazi mpaka leo. Katibu wa wilaya akaenda pale, nampongeza katibu wangu ingawa naumwa, akawaambia kwamba wale watu wafutwe kwa sababu walipokea vitu, na diwani anang'ang'ana wafutwe, ambaye diwani ambaye ameshaanguka, anguko lake limekuja na hawezi kushinda pale kata ya Nyaungu. Alianguka mwaka jana na tanguka. Akasema hizi vitu vimeletwa hapa sitaki zijengwe. Na hii tumemtaarifu, lakini amesema kwa sababu sisi ni wadau tunapenda maendeleo. Akasema mbona wakuzuia darasa nilijenga mpaka huyo diwani, na nimekwenda kwenye harambee kwenye darasa ambao sasa hivi wanajenga tena darasa. Mimi ndio nimekwenda pale nikachangia madarasa tena nikachangia hata hii niliyojenga nyingine. Mbona wakuzuia? Mbona wakuzuia? Nikatoa nondo ikafuatwa, nikatoa matofali ikafuatwa, sementi alikuwa anafuata na kijana mmoja yuko kijijini ambaye ni katibu mwenezi kwa sasa. Lakini sasa tulivyotaka kujenga choo ya shule, mwenyekiti wa wilaya Unguja na mbunge wakakataa, na mdiwani, na vile simenti tumepeleka simenti karibu 30, simenti zote zimeganda. Wanasema hawezi kupokea Lameck na Ochele namba 3 hawezi kujenga hicho. Lakini leo wameshindwa kujenga mpaka leo. Wangekuwa watu wa maendeleo wameshajenga hicho, lakini wameshindwa mpaka leo. Hawataki watu wafanye maendeleo Rorya. Mwenyekiti wa Rorya hataki watu wafanye maendeleo. Hawezi maendeleo yeye mwenyewe. Mtu amejitikoza na Ingwa Sango Kasera. Anapeleka madiwani, ana wafadhili wake. Jana nasikia anasema eti kuna waziri moja anamdhamini Sango Kasera. Si ni sawa? Na waziri anayemsema anamjua. Rorya imeingiliaje mambo ya waziri? Mfadhili akiwa anatoa madawati shule anatoa, anashukuriwa na wananchi. Sasa waziri huyu ambaye jana nani anamsema mwenyekiti wa wilaya, hiyo waziri inatokea wapi? Anatokea wapi? Na mimi napongeza huyu waziri kwa sababu kama amekweli ametoa msaada kwamba madawati yaje Rorya, Mungu ambariki. Na kama hiyo ndio anachokoza huyu waziri. Waziri ana jimbo lake, uchaguzi uko mbele yake, anamhitaji Rorya leo. Mwenyekiti wa wilaya, acha majungu, fanya kazi uliyochaguliwa. Wewe uko kwenye kiti ya madaraka, usipambane na watu ambao walipumzika. Mwenyekiti ukiwa unalalamika, kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi akiwa analalamika kwa kiongozi mkubwa kama makamu, ina maana huna uwezo. Uwezo wako ni mdogo, ndio maana unalalamika.
Wewe waacha, angalia CCM itashindaje. Ukiona kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi analalamika, awe wa mkoa, awe wa kata, awe wa wilaya, ina maana uwezo wake ni mdogo, ndio maana analalamika kwa viongozi waliomaliza muda wake. Asanteni sana.